Katika sehemu iliyotangulia ya makala haya nilieleza kikosi cha timu ya soka ya shule ya sekondari Jitegemee kilivyokuwa, huku kukiwa na wachezaji kadhaa ambao walisoma Tambaza kidato cha kwanza hadi cha nne, na nieleza namna mimi binafsi nilivyoweza kufika nyumbani kwetu Mbagala. Kwa hakika tukio hili lilileta taharuki kubwa jijini Dar es Salaam wakati huo, huku kila mwanafunzi wa Tambaza akifika nyumbani kwake kwa taabu sana, na wanafunzi kadhaa wa Tambaza walikamatwa na jeshi la polisi na kulala korokoroni siku hiyo. Wapo wanafunzi kadhaa waliokamatwa na kuwekwa katika mahabusu kadhaa za vituo vya polisi Dar es Salaam. Walikusanywa pamoja na kupelekwa Segerea, wakati huo likifahamika gereza jipya lililokuwa ndio kwanza linaanza kazi, maana majengo yake yalikuwa yamekamilika, lakini kazi ya kuwapokea wafungwa na mahabusu ilikuwa bado. Huku vijana wa Tambaza walisema kuwa wao ndio wamelibikiri, ashakumsi matusi msikilizaji wangu, walisema kwamba wao ndio wamelibikiri gereza la Segerea, na kutokana na kuwa walikamatwa kwa kuwa wengi katika vituo vya polisi vya katikati ya jiji la Dar es Salaam havikutosha, ndipo safari ya kuwapeleka Segerea iliwadia. Hapa kazi kubwa ilifanywa na jeshi la polisi katika siku hiyo. Nayo Ijumaa yake tukiwa shuleni Tambaza, hali haikuwa imetulia, kwani jeshi la polisi liliwabana vilivyo wanafunzi wote wa Tambaza waliokamatwa, na jambo hilo lilifanya wanafunzi wengine wafuatwe majumbani kwao na wengine shuleni Tambaza, huku majina kadhaa ya kihuni yakitajwa. Jeshi la polisi lilikita kambi shuleni Tambaza, huku makarandinga ya polisi yakiwapo mbele ya shule hii kuwakusanya wanafunzi waliotajwa na wenzi wao, na hata wengine walitambuliwa katika gwaride la utambulisho. Kumbe katika magari haya ya polisi kulikuwa na wanafunzi kadhaa wajitegemee, walimu na baadhi ya askari wa JKT ambao waliambatana nao shuleni Tambaza na walisindikizwa na mitutu ya bunduki kuwafuata hapo waliotuhumiwa kufanya fujo hizo ndani ya gwaride la utambulisho. Majina kama vile Kanaruza, Mzee Ole, Odinga Oginga, Vinto, Askofu, Bwechiza, Mzukiz na Bakhresa na mengine mengi yakitajwa. Kuogopa kutokea vurugu zingine hapo shuleni, tuliambiwa wanafunzi wote tuingie madarasani mwetu, alafu tukaambiwa wote tupande ngazi ya juu katika gorofa la juu la shule jirani, kama unakwenda Summit kule juu kabisa. Tupande ngazi katika gorofa juu na tupange mstari. Kila mwalimu wa darasa na daftari la mahudhurio yakisoma majina waliokuwepo, na baadaye wote tulitoka nje na kuchuchumaa huku polisi wakipita na wanafunzi wajitegemee huwatambua waliofanya vurugu. Sasa ilikuwa ngumu kwa majina hayo ya utani watu kupatikana, maana wanafunzi wengi walikuwa na majina ya kutisha ya utani, lakini walikuwa na majina yao halisi. Kwa mfano, kuna mtu alikuwa anaitwa Bakhresa, lakini jina lake kamili la kanisa alikuwa anaitwa Simon Mabega. Huyu bwana alikuwa ni mchekeshaji tu, lakini walikamatwa kwa sababu ya umaarufu wake, lakini alikuwa mtu mmoja mzuri tu, mchekeshaji na nini, lakini alikuwa miongoni mwa majina yale ambayo yalikuwa yanatisha sana.
Gwaride hilo halikuwagusa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6, japokuwa polisi waliingia huko na kuwakuta akina Christopher Mwakyusa na vitabu vyao vikubwa wakijisomea kana kwamba hawakuwapo uwanjani siku hiyo. Kumbe walikuwepo, maana chama Sambukile, chama kubwa, lilikuwa uwanjani. Shida ya gwaride la utambulisho ni moja tu, mtu akikutaja tu, iwe kwa kubahatisha ama kwa kufananisha, ndugu yangu, hadi uonekane sio wewe, hapo utakuwa ushapata tabu mno, ushanyolewa kipara, ushapelekwa Segerea, balaa juu ya balaa. Wako watu wengi walilala Segerea kwa muda. Kosa lilikuwa kutambuliwa katika gwaride la utambulisho tu. Gwaride lilizidi kuwatia homa wanafunzi wengi na masomo hayakusomeka tena. Ukishatambuliwa hadi mahabusu. Wengine tu walitambuliwa katika gwaride la utambulisho namna maumbile yao yalivyokuwa. Wengine walikuwa na vifua vikubwa lakini hawakuwa wagomvi. Wengine walikuwa na maumbo ya kutisha lakini gwaride la utambulisho liliwatambua na kubebwa na kupelekwa Segerea. Baadaye walipelekwa mahakamani, unasomewa mashtaka alafu Segerea. Wanafunzi kadhaa walikamatwa na kusomewa mashtaka mahakama ya Kisutu na baadaye Segerea, lakini baadaye mashauri haya yalifutiliwa mbali na wanafunzi wengi waliokuwa na mashauri haya walihamishiwa mikoani katika shule za umma. Na kuomba msikilizaji wangu ifahamike kuwa maisha ni hatua. Wapo ambao wachungaji sasa hivi wakubwa sana leo hii. Wapo ambao ni mashehe wakubwa sana na wanatoa dawa na mawaidha misikitini vizuri sana. Na makala haya wanayasoma, wanayasikiliza wakisema moyoni, da astaghfirullah, huyu Makwega huyu asije kuleta balaa akafichua siri zetu na zikafika misikitini na makanisani, kisha tukakosa wami. Sasa mwana kwetu bwana, usiende huko. Ndugu zangu hao tuliosoma wote Tambaza, msihofu, huko sitofika. Mwingine sasa hivi ni mkuu wa wilaya, mimi namwangalia tu yeye nadhani kasahau, namwangalia kasahau, kila nikimwangalia anacheka moyoni, nasema mheshimiwa huyu Kwa siku hizi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Kwa namtazama alafu natabasamu moyoni, lakini siku nikifurahi nitamwambia mheshimiwa, unakumbuka? Msikilizaji wangu, wapo wanahabari wengi ambao sasa ni walikuwepo kipindi kile. Wapo madaktari wengi, wako viongozi wa taasisi za umma na hata wengine wapo katika vyombo vya ulinzi na usalama, na ule mgogoro wa Tambaza uliwasababisha wapate ajira moja kwa moja, ambao walikuwa wanafunzi wa shule hii, sasa wanajenga taifa katika vyombo vya ulinzi na usalama. Majina yao nayahifadhi, lakini nikikutana nao nacheka tu. Yale yalikuwa ni maisha ya shuleni tu, msikilizaji wangu.
Baby, I know the story. I've seen the picture. It's written all over your face. Tell me, what's the secret that you've been hiding? And who's gonna take my place? Should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me. Baby, you should have called me when you were lonely, when you needed me to be there. Sadly, you never gave me too many chances to show you how much I care. Ooh, should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I thought you were my friend. How was I to know? You never told me about the pain and the tears. Ooh, if I could, I would turn back the time. Ooh, yeah. I should have seen it coming. I should have read the signs. Anyway, I guess it's over. Can't believe that I'm the fool again. I thought this love would never end. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool again. And I the fool. How was I to know? You never told me. Can't believe that I'm the fool.
Msikilizaji wangu, tambua jambo moja katika simulizi hii kuwa na kuwa mvivu sana kutaja majina ya watu wengi kwa hoja hii. Leo baadhi ya majina nayataja baada ya kukubaliana nao na kuwasiliana nao. Bwana nataja akitoa akiniruhusu ndio anataja jina lake. Natoa ahadi kuwa kila unapoliona jina la mtu nimelitaja humu na kulisimulia kwa kirefu, tambua kuwa nimewasiliana naye vizuri, lakini bado nafanya mawasiliano kadhaa na ndugu zangu hawa kwa karibu ili niweze kuyataja majina mengi zaidi. Pia nimebaini kuwa napata ushirikiano mkubwa wakiwamo wanafunzi wa kadhaa wa Azania wakati huo, kama vile Baba Askofu Emmanuel Mausi Madakile Mama Kula. Huyu ni kaka mkuu, na ndio maana picha yake hapo katika makala haya nimeitumia akiwa anagombea uongozi wakati huo, lakini pia akiwa form 3. Ile picha ya kwanza yuko na wenzake akiwa form 3. Hii picha nyingine anaonekana akiwa anagombea pale ukaka mkuu wa Azania. Ni miongoni mwa watu wanaotoa ushirikiano mzuri katika makala haya ya mgogoro wa Azania na Tambaza. Jangwani Girls wako huko, walikuwepo wa Jangwani, Zanaki Girls wakati huo, Kisutu Girls, Forodhani na hata Jitegemee. Nimejitahidi zaidi kuwa makini hasa kwa majina ya kina mama.
Kwani pengine kulitaja jina humu linaweza likaleta taharuki na utata katika familia zao. Ndiyo maana baadhi ya majina mengine siyataji kabisa.
She likes the boys in the band. She knows when they come to town. Every musician's fan after the curtain comes down. She waits at backstage doors for those who have prestige, who promise fortune and fame, a life that's so carefree. She's saying that's okay. Hey baby, do what you want. I'll be your not loving thing. I'll be the freak you can talk. I don't care what you say. I wanna go too far. I'll be your everything, and you make me your star. Dirty Diana, no. Dirty Diana, no. Dirty Diana, no. Dirty Diana, Dirty Diana, no. Dirty Diana, no. Dirty Diana, no. Dirty Diana.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Siku ya leo tukumbuka lile gwaride la utambulisho, na kuomba msikilizaji wangu ufahamu MwAnA kWeTu alikaguliwa katika gwaride la utambulisho kwa wale waliofanya vurugu kwa wanafunzi wote wa Tambaza. Lakini kwa bahati nzuri na mimi sikutambuliwa kama miongoni mwa watu waliofanya vurugu. Mimi nilipita salama katika gwaride la utambulisho. Je, kipi kitaendelea? Subiri matini ijayo. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka tu huu ni mgogoro wa Azania na Tambaza sehemu ya 8. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.